Karibu sana kama kwanza unatembelea chaneli hii ya Skills Path Networks. Nikukaribishe sana kwamba uweze kusubscribe, lakini kulike, na mwisho utaweza kuniandikia maoni mazuri kutokana na somo hili ambalo ninaenda kukuletea hapa. Leo tuende katika tasnia nyingine ya shule. Bila shaka kila mwenye shule huwa anataka kuwa bora, shule yake iwe bora, na ili aweze kutoa matokeo mazuri lazima ajitahidi kwa namna yoyote, na kinachojenga ubora inatokana na matokeo ambayo yanaakisi mazingira ambayo ya wale ambao wanaishi wanayotegemea shule ile, ndo wataitazama kwamba hii ni shule ni bora. Sasa leo nimekuletea utatathmini shule yako iko katika sehemu gani, katika kiwango gani. Je, ni bora au sio bora? Leo nimekuletea ufahamu kubuni shule bora. Tuwe pamoja, tukirudi tutaweza kuendelea. Karibu sana tena kwa mara nyingine tena. Kubuni shule bora ni uwezo wa kuona kitu, au tunaweza kusema kubuni ni uwezo wa kuona kitu ambacho bado hakipo. Ni uwezo wa kutengeneza katika fikra zetu njia mpya za kutatua matatizo ya zamani. Kikwazo chetu kikubwa katika kuwa na shule bora mara nyingi si ukosefu wa nia, bali ni upungufu wa fikra bunifu. Tumekubali kubaki katika uchovu wa fikra, kushindwa kusonga mbele na kuvuka mipaka iliyowekwa. Tumeshindwa na tumekubali, lakini mipaka iliyowekwa na uzoefu wetu ndio tumebakia hapo. Ni muda wa kufikiri zaidi ya mipaka ya uzoefu ambao tulionao na kubuni shule inayokidhi mahitaji ya sasa ya watoto. Baadhi ya shule hivi sasa, kwa nini idadi kubwa ya watoto waliotamani nafasi ya kujifunza sasa wanaiacha ndoto hiyo? Kwa nini? Shule zetu zimejikita katika mawazo yaliyokuwa sahihi kwa wakati uliopita. Wanawaza mawazo sahihi kwa wakati uliopita. Wengi wetu tumezoea kufikiri kuwa shule ni sehemu ambayo watoto wanajifunza kufaulu mitihani kwa kukariri anachokiandika mwalimu ubaoni. Tunatarajia watoto kuwatii walimu wao na kukaa kimya mpaka watakaposemeshwa. Tunalenga kuwajengea hofu ya kuvunja sheria na madhara yake. Shule zetu zinajiendesha kwa kuwatisha na kuwajengea watoto nidhamu ya woga ili wafanye yanayotarajiwa kutoka kwao. Tunapima shule kwamba tunapima kwa kuzingatia vipimo finyu kama matokeo ya mitihani ya wanafunzi. Ili mradi shule inalazimisha wanafunzi wake kufaulu mitihani yao, tunakubali kuwa shule hiyo imetimiza wajibu wake. Tumekubali mtazamo huu finyu kuhusu maana ya shule bora, kwa sababu mpaka hivi karibuni katika nchi nyingi zinazoendelea kuwa fursa ya kwenda shule ilionekana kama bahati, na walimu wengi waliosoma katika shule kama hizi watauliza kuna ubaya gani kwa shule kufundisha nidhamu ya utii na usikivu kwa watoto? Hizi sio sifa muhimu tunazotaka watoto wetu kuwa nazo? Watauliza swali. Hatuhitaji watoto wetu kujifunza mila za siku nyingi za kuwaheshimu wakubwa zao na kuwatii walio juu yao? Watajiuliza maswali ya namna hii. Lakini swali nyingine atauliza kwamba hofu na kuona haya sio zana zinazofaa katika kuwafundisha watoto tabia nzuri.
Lakini uhalisia ni kwamba mfumo huu wa kufundisha umeshindwa kufanya kazi. Kila mmoja anakubali kuwa watu wazima wana nafasi muhimu katika kutekeleza makuzi ya watoto. Hata hivyo, mbinu zetu za kufikia lengo hili zinakosa uaminifu. Wengi watoto wetu wanatoka katika shule zetu wakiwa na kiwango kidogo sana cha uwezo wanaohitaji ili kufanikiwa katika uchumi wa kisasa. Zaidi ya haya, tunagundua kuwa kuwatisha, kuwafundisha, kuona aibu na kuwafedhehesha watoto hakuwasaidii kujifunza stadi mpya. Inachofanya ni kuzuia uwezo wao. Mwafaka wa ulimwengu wote umeanza kujitokeza. Ukitizama taarifa ya dunia juu ya matumizi ya ukatili wa watoto, kuwa mkakati tunaotumia sasa kuelimisha watoto haufai kwa sababu zifuatazo. Kwanza, unalazimisha utiifu kwa muda mfupi na kujenga chuki na uasi kwa muda mrefu. Sababu ya pili, watoto wengi wanashindwa kuhimili msongo wa kisaikolojia, wa hofu, wa aibu, na kwa hiyo mara nyingi huficha hisia zao. Uzoefu huu huwafanya wao kurudi nyuma na kuacha kutoa mawazo yao ya kipekee kwa jamii zao. Sababu ya tatu, watoto watiifu na waoga wanajifunza kuendana na njia zilizozoeleka na kuwa na kufikiri, kuwa na za kufikiri, na kwa hiyo hawaendelezi stadi za lazima kuleta majibu mwafaka kwa matatizo mapya. Lakini pia huwazuia watoto kujitambua wao ni akina nani, huwanyima haki zao za msingi za kuwa huru na kutambua utu walizohakikishiwa katika tabia za nchi nyingine, za nchi nyingi za Kiafrika na kuathiriwa na serikali nyingi za Kiafrika katika mikataba ya kimataifa. Kwa sababu hizi na zingine, ni muhimu kubuni njia mpya za kuelimisha watoto wetu. Kama ukiwauliza watoto kuhusu hali hii, wengi watakwambia kuwa shule si mahala pa kufurahisha. Shule kama tunavyozielewa leo hazimlengi mtoto, zina uhaba wa shughuli, mbinu na mazingira yanayoamsha ubunifu na uwezo wa mawazo huru ambao watoto wa leo wanahitaji. Wanavumilia hali hii, hali zinazowadhalilisha watoto na kuruhusu ukatili dhidi yao kufanyika bila wahusika kuadhibiwa. Licha ya sera za taifa na misimamo iliyotangazwa na kuwalinda watoto, wanafunzi wamekuwa wanapokea vipigo, adhabu zinazowashushia hadhi, zinazofanya wawe wajisikie wananyanyaswa na uonevu na udhalilishaji na vitendo vya ukatili shuleni. Na kutokana na ushahidi uliopo, haya sio tofauti katika nchi nyingine za Kiafrika. Kila mmoja anakubali kuwa watu wazima wana nafasi muhimu katika kuelekeza makuzi ya watoto. Hata hivyo, mbinu zetu za kufikia lengo zinakosa uaminifu. Hii ni ufahamu juu ya kubuni mbinu mpya ambazo zitaleta kufanya shule yako iwe bora. Sasa katika somo linalokuja baada ya hili ni kwamba ni vitu gani vinahitaji kufanyika ili uweze kubuni shule iwe bora. Tuwe pamoja tuweze kusikiliza somo linalokuja. Asante sana kwa kunisikiliza. Nikuombe niandikie maoni mazuri kama nilivyosema mwanzo kwamba uweze kushare, kusubscribe na uweze kucomment. Asante sana.